Tunataka tuelekezane namna gani ambavyo unaweza ukafanya manunuzi yako kwa kutumia website ya CheapBuy. Unaweza ukafanya manunuzi ukiwa kwenye kompyuta au ukiwa na desktop au ukiwa na simu. Kikubwa tuwe na search engine. Kwa mfano hapa tunatumia Google Chrome. Kwa hiyo utafungua sehemu ya Google Chrome. Hapa kwenye sehemu ya Google Chrome hapa itafunguka. Ikiwa kwenye kompyuta, ikiwa kwenye simu, whatever. Baada ya hapo utaandika ile website ambayo tunaizungumza ambayo ni www.cheapbuy.co.tz. Utafungua kama hivi. Ukishafungua hapa utakutana na vitu vingi vinavyohusiana na CheapBuy kwa sababu tayari tumeshaweka kwenye Google. Kwa hiyo utafungua hapa kwenye hii website ya kwanza kabisa. Ukishafungua hapa tayari moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye duka la mtandao la CheapBuy kama linavyoonekana hapa. Sasa kama wewe unahitaji bidhaa maalum, kwa mfano kama wewe unahitaji mfano pasi, sio mpaka umalize kuziangalia hizi maana ziko nyingi. Wewe nenda kwenye search product hapa, andika kitu unachotafuta. Mimi mfano naandika iron, maana yake natafuta pasi. Tumetumia lugha ya Kiingereza ili iwe familia kwa watu wengi kutumia. Kama tunavyojua sasa hivi tunafanya mambo global. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya Watanzania, watu wengi wanaweza wakatumia wakiwa Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa hiyo hapo nime search iron, mfumo utafunguka, utanionyesha pasi zilizopo pamoja na bei. Kwa mfano kuna hii hapa Global Star 28,000, kuna hii Philips OG, kwa sababu Philips kuna grade 1 na grade 2. Hii hapa ni OG 45,000. Kwa mfano hapa kuna Pintex. Kwa hiyo wewe utachagua pasi ambayo unahitaji. Baada ya hapo utaenda hapa kwenye buy, utabonyeza hapa kwenye kipengele kilichoandikwa buy. Sasa hapa kwenye buy utaandika taarifa zako, wewe ni nani. Kwa mfano mimi hapa ni Salma, namba yangu ya simu hiyo, address hiyo. Nitajaza hapa sehemu ambayo itahitaji mzigo wangu uende, unatakiwa uende wapi. Kwa mfano Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa, unaweza ukaandika hapa Dar es Salaam sehemu gani, nyumba namba ngapi, utaandika whatever. Baada ya hapo itakuja charges za usafiri kulingana na sehemu ambapo mzigo utakuwa unaenda. Na mwisho kabisa hapa sasa utakuja ku place order. Ukiplace order hapo itakujia message wewe iliyoandikwa kwamba umefanya order hii, unatakiwa ulipie labda kwenye namba ngapi. Ukishalipa utaambiwa ufanye reback ya yule muamala kwenye WhatsApp, na baada ya hapo oda yako itakuwa inaandaliwa, utaelezwa kwenye mfumo, ipo kwenye process, ipo kwenye package, ipo imeanza safari, ipo imefika. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa vinafanyika kwenye mfumo. Kwa hiyo hivyo ndio namna rahisi ambavyo unaweza ukafanya manunuzi ukiwa kwenye website ya CheapBuy. Hauna haja ya kuuliza nitumie pasi ulizo nazo, nitumie blender ulizo nazo, nitumie si pressure cooker, nitumie kabati. No, wewe ingia kwenye searching product hapo, andika unachokitaka, press order, mzigo wako utakufikia sehemu ulipo kwa uaminifu mkubwa. CheapBuy, Tanzania's trusted online marketplace. Karibuni sana.